Mheshimiwa Deus Clement Sangu atafuatana na Mheshimiwa Ali Juma Makoa, Mheshimiwa Yahaya Ali Muhata ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi na mimi niwe kati ya wachangiaji kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kwanza kabisa natoa pongezi zangu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya, na kipekee nimpongeze hasa kwa kuijali wizara hii ambao kufikia Mei 15 alikuwa amewapatia asilimia 84.2 ya bajeti yote tuliyowapitishia mwaka jana bilioni 175. Lakini pia kwa namna ambavyo mwaka jana amefuta malimbikizo ya riba ya pango kwa ajili ya wale wadaiwa sugu, na ili amewasaidia sana Mheshimiwa Waziri kusafisha dawati lenu ili sasa mnapoanza kusimamia jambo la makusanyo ya kodi muweze kwenda vizuri, kwa kuwa yale madeni sugu Mheshimiwa Rais amewarahisishia kazi. Lakini niwapongeze kwa bajeti yenu yenye mwelekeo mzuri, wewe Mheshimiwa Waziri na naibu wako, na tunawatakia tutakapowapitishia mkayatende yale ambayo mmeyasema kwenye bajeti yenu. Lakini pia nimpongeze Kamishna wa Ardhi mkoa wa Rukwa, dada yangu Rehema, anafanya kazi nzuri, kwa muda mfupi ananipa ushirikiano mzuri na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Rukwa. Mimi leo na mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza nitaongelea migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi nitaenda specifically migogoro iliyopo ndani ya jimbo langu la Kwela na pengine mkoa wa Rukwa kwa ujumla. Mwaka jana katika bajeti hii tarehe 25 Mei nilisimama tena kwa uchungu mkubwa na nikaongea maneno makali sana juu ya mgogoro wa ardhi uliopo ndani ya jimbo langu la Kwela, kwa maana mgogoro wa shamba lile la Malonje la Efata. Lakini Mheshimiwa Waziri, mama yangu, dada yangu, rafiki yangu, jambo hili niliona mmelichukulia very light. Hamkuteki serious note kwa jambo lile, kwa sababu hivi ninavyoongea hatujakaa vizuri. Mimi si kwamba napinga uwekezaji wala nina shida na mwekezaji, hapana. Lakini lazima tufike mwekezaji anapofanya kazi, yeye afanye shughuli zake za uwekezaji kwa amani na wananchi wawe na amani. Sasa ilivyopo jimboni kwangu ni shida kubwa. Migogoro haiishi. Juzi nilikuwepo jimboni, wananchi wameandamana kwenye ofisi za chama, mwekezaji amewaandikia barua kwamba mashamba yote yale waliolima mahindi hawatakiwi kuvuna mpaka waende kwake yeye. Wakati wamepanda, wamepalilia, wameweka mbolea, wakati wa kuvuna umefika, ndo sasa mwekezaji anaenda wakamlipe fedha. Na shida ni kwamba serikali yenyewe wenyewe kupitia hii ofisi ya ardhi mlileta confusion. Vijiji vilikuwa na mipaka yao na hati ya kabisa. Mwekezaji mkaja kumpa sehemu ya vijiji, mkampa mwekezaji, na wanakijiji wana sehemu ile ile ya kwao. Kwa kuna mgongano hapa, wanakijiji wanadai eneo hili ni la kwetu na mwekezaji anasema hili ni la kwangu kihalali. Huu mgogoro miaka 13 dada yangu unaenda, na mwishowe tunaonekana sasa kama wananchi ni wakorofi, wanatumia nguvu nyingi ya dola kuwapiga, kuwaumiza. Issue sio kupiga, mnaweza mkapiga. Sasa mgogoro huu ni vijiji 11. Kwangu kwenye jimbo langu la Kwela ni vijiji 3. Kule kwa ndugu yangu Aeshi vijiji 7. Vyote hivi viko kila muda wako kwenye movement. Maisha ya movement. Na juzi nikashauri kwamba waziri muunde tume, tuje tukae tumalize mgogoro. Imetosha sasa mambo ya kufukuzana mwekezaji. Na pia nilishauri hapa bungeni, sisi uwekezaji tunaupenda, lakini namna ya shamba lile kuwa idle ekari 23,000 kwenda 25,000, hamna shughuli inaendelea, mwekezaji amelihodhi liko idle, na pengine kwa sababu ya migogoro pia anaweza kuwa naye hataki kuendeleza chochote. Sasa serikali position yenu ni nini kwenye jambo hili? Sisi pale ngano ndo mnaongea kila siku. Waziri Bashe naye nilimwambia unapiga kelele swala ngano, kuna vitu vingine serikali tumeshindwa tu kufanya maamuzi. Kuna shamba la hekta 25,000 la mwekezaji wa shamba la Malonje Efata liko arable. Tukiwekeza tu pale utapata tani 100,000, 75 tani mpaka 100,000 za ngano, utaenda kupunguza deficit hiyo unayopiga kelele hapa. Lakini kama halmashauri sisi tutaenda kukusanya mapato kutokana na huo uzalishaji milioni 600, 700 mpaka bilioni 1. Lakini jambo hili nashangaa, kwa nini tuna sita? Sisi hatuna ugomvi, twendeni tukakae pale mezani tukaondoe ugomvi unaoendelea wa muda mrefu. Na juzi tu imetokea shida tena, ugomvi umehama kwa wananchi, umehamia tena mwekezaji na serikali, kwa sababu wale wafanyakazi wamechukua trekta lenye halo Wameenda kulima barabara ya TARURA ya kilomita, wakaivuruga tu, wakailima vuruga kilomita 1.5, wanadaiwa wakatengeneze barabara. Sasa tunatakiwa tukaweke standard kwamba wewe ni mwekezaji, mipaka yako ni ipi, ulipewa shamba kwa madhumuni yapi, ndani ya muda gani utekeleze nini. Wananchi mipaka yenu ni hii 1 2 3. Tuna close jambo lile, kila mtu anaishi kwa amani, kuliko kila mwaka nisimame bungeni. Nina answer hapa, nilikuwa nasoma hapa mpaka nasikitika, mlilichukulia very light. Madhara yake yanakuja, watauana. Wananchi wataamua kumsabotage mwekezaji, na mwekezaji naye anatumia walinzi wao kuwapiga wananchi. Hatuwezi kuishi kwenye nchi hii kwa namna hii ya kuviziana. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, leo kesho unapohitimisha ili jambo nimeliongea sana, nikuombe ukalichukulie very serious. Hivi chama nacho kwenye mkutano mkuu wa chama, mwenyekiti wetu wa chama Mama Aslafu Maufi amesimama pale mbele ya Mheshimiwa Rais akaongelea jambo hili. Kwa hata chama kwa mkoa wa Rukwa wao nao wanapiga kelele. Mimi mbunge hata Aishi nilikuwa naye hapo, japo yeye anaweza sipate nafasi ya kusema. Wananchi wetu wanatutizama juu ya jambo hili. Twendeni tukakae pati zote tulimalize, ili tuje na conclusion, mwekezaji abaki na amani yake na wananchi wabaki na salama yao, ili tukajenge majimbo yetu yakawe salama. Pili, kuna jambo ambalo liko chini ya mikono yenu, gereza la Molo. Gereza la Molo nalo hivyo hivyo kama alivyokuwa anasema ndugu yangu Ndaisaba. Wamekuja pale wamewakuta wananchi, kijiji kipo, wametoa eneo, wakasema tunapitisha mpaka humu, tunachukua ni gereza. Sasa nao huo mgogoro umechukua miaka mingi sasa, naenda miaka 15. Wananchi wanasema ni eneo letu, gereza la Molo linasema ni eneo letu. Alitumwa wakati ule Kangi Lugola akiwa waziri wa mambo ya ndani, wakawaambia wananchi tulieni, tutarudisha, ikawa ndio jumla mpaka leo. Sasa nawaombeni nyie ndio mliopewa dhamana ya kusimamia ardhi, twendeni tukamalize migogoro ya aina hii. Tusi-entertain migogoro, itakuja kusababisha maafa, watu wakauana pasipo sababu. Mheshimiwa Rais kama nilivyosema anajali, anawapa bajeti, mnaenda huko, twendeni. Na mwaka huu hamjaja, mliniahidi mtakuja tena. Alipokuwepo naibu hapa ndugu yangu Ridhiwani Kikwete sema hamna shaka nakuja, na wananchi kule wanasikia, wamesema mbona mbunge ulidanganywa, tumeona timu tu ya mawaziri 8 kwenye mashamba haya yenye vijiji 11 hawajaja. Nikuombe mama yangu, jambo hili mimi mwaka jana uliona niliongea kwa uchungu mkubwa, na leo narudia. Njooni tumalize mgogoro. Sisi nasi tunataka tupate mapato kulingana na shamba lile, na mwekezaji aendelee na maisha yake, lakini haki ya wananchi itizame. Baada ya kumaliza jambo la mgogoro, niende jambo la pili la muhimu la kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kupandisha hadhi vijiji 6 ndani ya jimbo langu kuwa miji midogo, kwa maana ya Mpui, Kaengesa, Mtowisa, Muze, Ilemba na Kiliamatundu. Sasa vile vijiji vinahitaji kupangiliwa sawa, viendane na standard ya kuwa miji midogo. Niombe muisaidie sasa ofisi ya ardhi mkoa kuongeza vifaa vya upimaji. Tuna kifaa tu ambacho seti ile ya upimaji pale mkoani tunatumia Kalambo, Nkasi na Sumbawanga DC. Tuongezeeni ili vijiji vyote hivi ambayo yameshakuwa ni miji midogo niliyoitaja waweze kupangilia miji yao, na kupangilia kwa miji tu hakutakuwa tu kunaishia hapo, bali tutaingiza mapato ambayo yataboost mapato ya halmashauri. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Sangu.